Nataka uongee, useme venye jambo ilikuwa, nini ilitendeka, kisha venye unataka usaidiwe na umepata usaidizi upi kutoka kwa serikali. So eleza ya hayo.
Kwa majina naitwa Vincent Ong'ondo, naishi Muradi. Kwa majina naitwa Vincent Ong'ondo, naishi Muradi. Kimoja tu usiku hiyo ilikuwa Friday.
Ongeza sauti kidogo tu.
Naweza tu ongea.
Pole, pole.
Hiyo siku tukasikia gasi inanuka, watu wakaambiwa watokatoka kwa manyumba. Tukiwa tunatoroka tu tunakimbia kwa barabara, hiyo gasi ikaripuka. Hiyo nini yake ndo ilitupata hiyo pressure ya moto, si moto yenyewe ilitupata. Tukiwa tunatoroka kwa barabara, wengine waliumia vibaya, lakini tunashukuru tuko hai. Sisi ndo tumesaidiwa chakula na mahali pa kuishi ndo hatuna. Juu kila kitu ilichomeka, hatuna pahali pa kwenda sasa, ndo tuko tu hapa hivi.
Pole, pole sana sana sana. Wacha nipatie mama mmoja tena. Mami, acha nikushikie.
Na mimi naitwa Agnes Wanjiru. Mimi ni mkaaji wa Muradi, mahali ambapo kulilipuka, na nilikuwa na mbroti hapo, hata nilikuwa na kazi hapo. Kusangaza ni kwamba ngazi ilianza na huko nyuma kwetu. All of a sudden tukaambiwa tutoke. Tulipotoka tu kufika kwa barabara tu hivi, mlipuko mkubwa ukakuja. In that process ya kutoroka ndio nikakuja nikachomeka na watoto wangu. Nashukuru Mungu kwa maana niko hai na watoto wangu, lakini nilipoteza kila kitu. Hata saa hii kwa kulala nalala hapa kwa hall. Niliomba, niko na watoto watatu. Nalala hapa kwa hall, sina mbele wala nyuma, niko hivyo hivyo tu na niko peke yangu. I'm a single mother. I'm the way I am.
Pole, pole sana mami. Pole sana. Wacha tupatie mama mmoja tena hapa. Unaweza shika? Okay. Unaweza? Okay, shikie.
Mimi naitwa Lydia Wanja. Hiyo siku venye kuli happen, mimi nilikuwa hapo kwa kazi. Niko hapo karibu, nilikuwa na hoteli. Sasa ndio tuliambiwa nini gasi ina leak. Ndio sasa tukaanza kukimbia. Venye tulikimbia ndio nilichomekea kwa barabara. Lakini nilichomekewa na kila kitu kwa nyumba, kwa kazi. Hakuna kitu nilibakiza. Nilitoka na ile nguo nilikuwa nayo tu.
Pole mama, pole, pole sana. Wacha tupatie baba mmoja.
Halo, mimi kwa majina naitwa Charles Waita. Mimi ninakaa karibu mahali hiyo kitu ililipuka. Huyo ni jirani yangu. Na hiyo siku wakati tuliambiwa gasi ina leak, tukajaribu kutoka kwa manyumba, sababu moto ilikuwa inakuja kwa manyumba mahali tunakaa. Tukakimbia. Sasa tulikuwa tunachomekea kwa barabara kama tunakimbia. Na tunashukuru sana sababu tumeshughulikiwa matibabu kwa njia moja ama nyingine. Hata chakula hapa tumepewa pewa. Na tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza itusaidie sababu hatuna mbele wala nyuma. Niko na watoto wanne na bado wako shule na siwezi kumanage kuwalipia school fees. Nalipa at least 60,000 hii term. Hii term nalipa 60,000. Sasa mimi siwezi kumanage sababu bado nimeumia mgongo kila mahali, kichwa. Na lakini tunashukuru serikali imetusukuma mahali. Asante.
Asante sana. Wacha nipatie mami wa mwisho.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Francisca Mutheu. Huyu ndio mtoto wangu mnamuona.
Tafadhali vijana, tusonge nyuma kidogo kwa sababu ya hewa. Tusonge nyuma kidogo. Tafadhali vijana, hauwezi jifinya hivi na tuko na wagonjwa hapa. Tafadhali tuwe na utu, tafadhali. Na tunyamaze tafadhali, tusikize hawa. Tunyamaze, tusikize hawa wagonjwa wetu, ma victims wakiongea.
Huyu ni msichana wangu. Wakati tulisikia hiyo mlipuko tuliamka mimi na huyu nikakimbia kama nimemshika. Mimi nikadhani wamenifuata wako nyuma, kumbe waliachwa.
Sasa baadaye ndio nikaambiwa msichana ako nyuma amechomeka na baba, na mimi sina mahali pa kuenda wala nyuma, nisaidie.
Asante sana mami. Sasa nataka nichukue nafasi. Mami, tafadhali. Unasukumana, unataka kuingia wapi huku na unaona kuna wagonjwa hapa? Tusonge nyuma kidogo tafadhali. Lazima tukue na heshima na hewa safi hapa.